Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, najiepusheni na uzushwaji wa mambo, gonjwa hilo maradhi hayo, jiepusheni na uzushwaji wa mambo. Fa inna kulla bid'atin dalala. Hii ni athari yake, hii ni athari. Kwanza tumeelezewa dawa, tukaelezewa matatizo na magonjwa, alafu athari ya ugonjwa. Sawa, kama vile ambwa bwana, hiki kidonda chako hii ni alama kansa hii. Sasa tufanyeje? Hii ikiachwa athari yake mguu wote utaoza na mwisho wake utapoteza uhai. Kwa hiyo dawa nini? Dawa ni kukata. Dawa fanya nini? Kukata. Sema mguu wangu mimi itakuwaje? Sasa itakuwaje? Baki na mguu wako, lakini ujue kwa mwisho wote mguu na nini? Mguu utaoza na wewe utapoteza maisha. Kwa mfano huu, hii bid'a ni kama kansa. Bid'a ni kama nini mashekh? Kama kansa. Bid'a ikiachwa, tukiacha bid'a, tukinyamazia bid'a, athari yake ni nini? Kansa athari yake nini? Inaenea mwili mzima, kisha afanya nini? Unakufa. Kwa hiyo hii bid'a ni kansa ambayo inataka kunyofoa sunna. Ikiachwa hii bid'a ni kansa ambayo inakuwa imegusa sunna hivi inakuja. Kwa hiyo mwisho wote unakuta sunna nini? Sunna hamna. Kwa unakuta majitu ya bid'a yametawala, sunna imepotea. Kwa hiyo sasa bid'a ndo zinakuwa zinashika hatamu, sunna zimekufa. Kwa hiyo ili tuweze kuhifadhi Uislamu wetu na sunna, kama bid'a ipo tufanye nini? Unakata shehe. Dawa bid'a ni kukata hivi. Hamna. Sio mzee, kuna akhi mmoja alikuwa amekaa mzee vina talqini yake kwenye makaburi. Alana yatika sina jamaa akasema hakuna, sio qala Allah qala rasuli, akaja akafunga kitabu akachukua tia mfukoni. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, piga dawa. Namna hiyo inakuwa naam, katika baadhi ya hali ni dawa hii. Yaani kumwanza kumwambia unajua shekhe, hii hapa hii haikuthibiti, ile lakinu mautakum haina maana hii, si mtaanza kuvutana bure. Kwa hiyo dawa yake nini? Kunja kitabu unatia mfukoni, alhamdulillah. Unaanza kutoa mada, mawaidha kama mawaidha, nasaha. Huyu tayari anakuwa, huyu ndio ufahamu. Hakuna watu hawafahamu isipokuwa kwa njia hii. Huyu ukimfahamisha mnavutana tu kwenye sehemu kama hii, yani pale makaburini mwanze kuambizana, bwana talqini sijui haikuthibiti, mtume akufanya hivyo, pale mnazika. Yani fahamu kwamba atatokezea nini? Mzozo. Lakini sasa unamjua wazi mpaka ametoa kitabu hakuhifadhi. Ukifunga kitabu ina maana haendelei. Sawa? Huyu ukifunga kitabu na maana kama ni bida unasema hapa ndo umeizima, huyu haendelei. Hana uwezo wa kusema ataendelea kwa sababu hajahifadhi. Ukikifunga tu wewe umepata fursa ya kuzungumza. Yaani huu ni mfano, lakini na hii inategemea na nini? Na mazingira na hali. Lakini hii ni dawa, mfano wa dawa kama hii. Na vile vile baadhi ya bida humalizwa kwa raddul fi'l. Baadhi ya bida mtu zungumze, ubainishie hoja na watu kuwafahamisha. Ala kulli hal, tujiepushe na bid'a, na huu ni ujumbe kwa Waislamu wote, tujiepushe na bid'a. Bid'a si Uislamu, bid'a ni baridul kufr kama wanavyosema ahlul ilm. Wayalamuna anna asdaqal kalami kalamullah, na wanafahamu kwa ukweli wa maneno ni maneno ya Allah kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Waman asdaqu min Allahi qila. Wa khaira hadi huda Muhammadin hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ubora mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwongozo wake umeambatanishwa na wahai, hauna makosa, huko ndani ya isma itokayo kwa Allah. Wayuthiruna kalama Allahi ala ghairihi, na wanayatanguliza zaidi maneno ya Allah juu ya maneno ya wengineo, min kalami asnafi nnas, katika maneno ya aina mbalimbali za watu, mashekhe, mawali, labda watu wakubwa kubwa, bali hata kauli ya sahaba mathalan, kama itakhalif kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kauli ya Allah, haifanyii kazi. Na shahidi ziko nyingi katika hilo. Miongoni mwa kauli Ibn Abbas alipoambia watu kwamba aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar, nawaambia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnasema amesema Abu Bakar na Umar. Akawakemea watu ambaye Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, chukueni nini? Chukueni sunna nani? Ya Abu Bakari, ya Umari, chukueni.
Lakini Ibn Abbas anasema la, kwamba sunna iliyotakiwa kuchukuliwa kwa Abubakar na Umar ni sunna iliyokuwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawakemea watu.